Ushauri wako sasa, ukiangalia timu hizi lakini pia kwa wachezaji, ni nini hasa wanatakiwa wakizingatia kuelekea katika michezo hii mikubwa?
Mimi nafikiri wachezaji wa Simba, Yanga, si Singida, Azam wote ni experienced players, ndio? Kwa hiyo mimi najua wanajua wajibu wao, nini cha kufanya, wanafundishwa watafanya nini. Kwa hiyo sisi labda tukuwapa pressure za huko, lakini mwenyewe unajua na makocha wao kidogo Mungu anasaidia wazuri. Kwa hiyo wanajua mashindano ya wachezaji. Mimi nafikiri watafanya vizuri tu. Ndio hivyo.
Tumeona watu wamekuwa wakisema kwamba kuna baadhi ya timu zimepangwa kwenye makundi ya kifo. Ni kitu gani hasa ambacho watu wanajaribu kukifikiria zaidi tofauti na ninyi ambao kidogo mmewahi kucheza mpira, ambacho kinaweza kuwa cha tofauti?
Ndio kama nilivyomwambia anko hapa kuwa siku zote washabiki ndio wanakuwa na pressure kuliko hata wachezaji wenyewe, na inavyokuwa ndio hiyo mimi ninachojua. Kwa hiyo washabiki siku zote unajua wao wana pressure wenyewe, si wacheza wanacheza wao, kwa hiyo wenyewe wanajua wamejiandaa vipi. Mimi naona kwa wachezaji hamna hata pressure, pressure tunao sisi tu kwa washabiki. Kwa hiyo nataka kuniambia mjomba leo hii Mpanzu utaambia atakuwa na pressure au sijui Pacome atakuwa na pressure, haiwezekani, hamna. Ni mechi tu ambazo ni nzuri tu kwa sababu tunaona mechi, tuseme tu mechi zitakuwa nzuri kwa sababu timu zote bora. Ila tuseme eti wana pressure. Hamna.
Kwa namna ambavyo ukitazama makundi yote, kwa namna timu zote unaziona nafasi ya timu zetu nne kusonga mbele?
Yeah, of course naona kabisa. Naona kabisa kuna nafasi tena kubwa kabisa. Mimi naona nafasi ipo kubwa tu. Wakifuata maelekezo, wakijiandaa vizuri, nafasi ipo kubwa kabisa kufika mbali kabisa. Ndio.
Ni kitu gani hasa ambacho wakijipanga kujipanga, kuna maandalizi, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, kuna vya uwanjani na nje ya uwanja. Ni eneo lipi hasa ambalo unaamini kwamba kwa hivi vilabu ili viweze kufanya maandalizi mazuri lazima viweze kuchukulia kwa uzito?
Maandalizi tu yawe mazuri kwa sababu si mechi hizo wanaenda kukutana na timu kidogo kubwa zenye majina kama yao, kwa sababu ukisema Simba wenyewe wameshashiriki sana mashindano sasa hivi na hata timu za huko zinaogopa kukutana na Simba, unajua Simba iko vizuri, Yanga iko vizuri. Kwa hiyo ni maandalizi tu, walimu wanajua, wanalimu wazuri watafanya maandalizi mazuri na itakuwa fresh.
Kwa uzoefu wako ambao umekuwa nao, ni utofauti upi ambao unajaribu kuona pia kwa wachezaji wengine ambao wapo kwenye hivi vilabu kulinganisha na kile kipindi ambacho nyinyi mmekuwa mkicheza?
Yaani utofauti sasa hivi, utofauti mkubwa sasa hivi timu za Tanzania, yani ligi ya Tanzania imekuwa bora sana. Kwa hiyo kutokana na ligi kuwa bora sana, naona timu zetu Simba, Yanga wanafanya vizuri. Kwa hiyo pia inasaidia kwa asilimia kubwa sana kuendeleza kufanya vizuri, hata timu pinzani zile zinakuja zinahofia. Sio kama zamani, zamani ilikuwa sio kama hivi. Ligi ilikuwa ya kawaida sana. Sasa hivi si ligi imekuwa bora. Kwa hiyo hata timu pinzani zikitoka nje zikija hapa zinakuja zimejipanga kabisa. Kwa hiyo mimi najua watafanya vizuri.
Ligi kuwa bora, unafikiri ni kitu gani hasa ambacho kimechangia?
Uongozi wa TFF na timu za Simba na Yanga hizi kufanya usajili mzuri na kujiendeleza hizo, hata Singida unaona usajili mzuri. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Si ndio maana inakuwa ligi bora.
Shukrani yangu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.